Tu kuleta tangazo na tunapenda tena kushukuru gouvernement yetu kwa kutusikia yale ambayo tulikuwa tukiiomba, kwa kusikia yale maombi ya sisi wazalendo kusema ya kwamba barabara route numero 5 ni lazima ifungiwe. Ile tunaweza kusema shukrani kwa gouvernement yetu ambayo inaongozwa na mheshimiwa wetu Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tunashukuru kwa kusikia maombi ya wazalendo, na sisi kama vile wazalendo tulisema ya kwamba hatutamwacha Rais Tshisekedi nyuma, ni lazima tukuwe naye bega kwa bega. Hiyo hatuwezi saulika kuisema. Sisi kama vile wazalendo wa Unité Spéciale ambao wanaongozwa naye General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, tunashukuru kwa gouvernement yetu. Tulilia siku mingi kusema ya kwamba barabara route numero 5 ni lazima ifungiwe kwa ajili kuona ya kwamba enemy angali hapa karibuni mlangoni, na tunajua ya kwamba yale tulikuwa tukihitaji imekubaliwa na gouvernement yetu, na tunaomba sasa watu wote ambao watasikia hii sauti yangu, mimi kama vile mnenaji wenu, kamanda wenu mzalendo James Fyeka Adui, mara kwa mara tukisema ya kwamba barabara route numero 5 ifungiwe, na tunajua kwamba hivi sasa muda tu mdogo sana barabara route numero 5 inafungiwa. Ni kuleta tu kuambia watu hivi raia ya Uvira ya kwamba yeyote ambaye anajua ya kwamba ana mtu wake ambaye iko Bukavu au iko na vitu vyake vyenye viko Bukavu, muurgence tumempa muda wa siku 2. Ukijua ya kwamba kuna mtu wako ambaye iko Bukavu kwa sasa au iko Sange, tunakuomba ule mtu wako au vile vitu vyako, muurgence tumekupa muda wa siku 2, ni lazima bifike hapa kwetu kwenye kunadhibitiwa na government yetu. Ukichunga barabara route numero 5 ifungiwe, hautapata tena njia ya kupitisha vile vitu au mtu wa kutoka kwenye kuko adui, kwenye kuko enemy. Hiyo ni kweli, hiyo siyo uongo, na hii sauti atakayesikia julisha mwingine. Route numero 5 kwa muda huu tumekupa siku 2 tu, ukuwa ushaondoa vitu vyako vyenye viko Bukavu, nafasi zingine plaine yote. Ukichunga tu siku 2, yani 2 jours inapita, jua kwamba vile vitu vyako au ule mtu wako mwenye ngali fasi ya plaine ya Bukavu hatapita tena. Ni tangazo, ni julisho kuambia raia yetu ya Uvira kwamba barabara route numero 5 nyuma ya siku 2 imefungiwa. Imefungiwa bila shaka, bila shida yoyote, bila tatizo yoyote, mpaka tukadiria adui, mpaka tuone ya kwamba adui anaondoka, ndio barabara route numero 5 kutoka Bukavu iko libérée, mpaka tuhakikishe kwamba adui anatoka mpaka Bukavu, ndio tulibère barabara ambayo inatoka Bukavu mpaka Fizi. Hiyo tunaisema bila shaka, bila oga. Naomba raia yetu ya Uvira, naomba raia ya Bukavu, mtu yeyote ambaye anajua kama atatoka Bukavu aje Uvira, tumempa siku 2 tu. Asante sana, ni wenu General Fyeka Adui, kama vile mnenaji wa Unité Spéciale ambayo inaongozwa na General Delphin Kalembe Ngoma Nzito, na kushukuru tena gouvernement yetu kwa kazi ambayo au kwa uamuzi iliyotolewa kusema ya kwamba barabara route numero 5 ifungiwe. Mungu abariki, na tunaomba watu wote watusikie kwa makini bila malalamiko yoyote. Asante.
Kabila ule uasi wenyewe ulikuwa kule Goma wa M23 ulikuwa wa kwake yeye. Alikuwa iko rais kule Kinshasa, na ule uasi wenyewe ulikuwa kule Goma kule ulikuwa wake. Bale ba Laurent Nkunda, yeye ndio alikuwa anacréer bale watu. Akipenda kuwatoa anawatoa. Akipenda kuwaingiza kuja kuoa Wakongomani alikuwa anawaingiza. Sababu ilikuja kuonekana sasa vizuri hapa Tshisekedi aliingia sasa ku pouvoir. Ndio Ndio watu kuja kusituka. Kumbe uasi ulikuwa wa Kabila, ulikuwa wa Kabila kuanzia zamani. Kabila ndio alikuwa patron wa wale wa bwana kule Kugoma. Yote Mamadu kwenda kule vingine vingine vingine, yeye yote ilikuwa geste zake tu. Na alikuwa anavimaliza siku moja. Watu oh, Kabila alimaliza vita. Akisema eti muingie, banaingia. Sababu walikuja kuona wazi leo sasa. Ndio tu Kabila shi alonge vile, shi alonge vile basi. Ulikuwa wakati kuanzia zamani. Ile haina budi ya kusema sema eti ile gouvernement ya zamani na ya leo zote ziko sawa sawa. Hii gouvernement iko na pourcentage moja kwetu kutuweka huru na kutusaidia misaada, na ndo inatufunga kitambaa kwa macho. Unifuate vizuri, hii gouvernement inatufunga kitambala kwa macho, inatuweka huru, kisha tupatia bunduki tutetee nchi yetu, misaada tutetee nchi yetu. Lakini kumaliza vita inashindwa. Tuende kupigana tena murudi, tuende kupigana tena nirudi, turudi juu ya nini? Hivi inakuwa mwaka na miezi ngapi ile problem inasumbua watu pale? Tujiulize shida ni nini mimi na wewe yenyewe sababisha zile zote bunduki zilizoko pale Mwenga, Uvira, Fizi na huko kuko vingine ngambo za Bukavu, Makalai, mawapi mawapi, maporipori kutu tunabasikia sikia na wanaro kitu tunabasikia bazalendo nako bako kule chini, mama sisi huko kile sasa inasababisha gouvernement isifanye effort kama gouvernement kumaliza vita ni nini? Ni politique. Hakuna vita tena pale, inakuwa politiki pale. Lakini zamani kulikuwa vita, ilikuwa vita pana muzaa, vita pana muzaa, vita. Leo sasa ni politike, na ndio hivi vyote watu wamekuja kuingia hemo. Kila generali iko na chama chake, kila generali iko na chama chake. Zamani hakukuwa hivi vyote, tukuona hivi vyote si hatukuwa na chama kwanza, hatukuwa tunajua chama sisi ni nini. Tuko mai mai tuwe wako mbano toi toi, kama kwa watu 40, watu 40 mtaenda kuvita na bunduki 25, 15 yote inaenda jua kulalamika tu, ebulibi tatoi. Sasa leo kila mai mai ishakuwa na bunduki, kila mai mai na bunduki na bunduki na bunduki na bunduki, mapika hapana mzaa. Sasa shida ni nini inashinda kumaliza vile vita? Serikali inatuweka nyuma, njoo misaada yake, yeye inakuwa mbele kutufunga tusimalize vita vya kwetu Est. Ndio nitakwambia ndugu yangu. Pardon. Serikali inatufunga kitambala, inakuwa mbele, sisi nyuma. Na or kitu tulijitoa sisi watoto ba Est tupiganie, tukue mbele, gouvernement ikuwe nyuma yetu. Na kisi tumekubali gouvernement kuendesha na gouvernement. Si massacre ile ilifanyika kule, watu walikufa. Walikufa juu ya nini? Juu ya uzembe wa serikali. Ingekuwa serikali ishaganyia zile zote eneo, watu hawezi kufa. Lakini serikali ya Kinshasa haina souci na sie. Ingekuwa iko na souci na sie, ingekuwa Est hakuna fujo. Yote masiko shida ni ya nini? Inakosa nini kumaliza vile vita? Kuko makoro gani? Kati ya shetani na Mungu kuna koro gani? Kuna patanisho gani kati wa mtu wa roho wa mtu wa nuru na mtu na giza? Na kama unaona bado wangali wanachangana hapo, wewe ushaona vita gani watu wako wanapigana? Tunakuwa kama vile wa Palestina na Waisraeli. Siaonaka muasi wa Kongo, vita vya Kongo, baasi bana déclarer benye baasi benye mnafunga kule Kinshasa. Si tuliona ba M23 walifunguliwa Kinshasa. Papa, kuna kitu kiko chini ya meza na unashika bunduki labda ukijui. Lakini kuna watu wenyewe walishika bunduki washaiacha kile kitu wanakiona. Na ndio wenyewe biko wanakupatia mwangaza. Tunafuata gouvernement. Gouvernement tupatia bunduki. Ile bunduki inatupatia bunduki tufanye nayo nini? Ilikuwa sele kuvimba nayo barabara tu. Itupatia bunduki jo tumalize fujo kwetu Est. Tukienda kupigana vita siku mbili siku tatu, misaada hakuna renfort. Tusubirie Kinshasa mpaka iseme hivi na hivi, hakuna vita tena hapo. Inabaki ni politiki. Vita vinabaki vya hivyo tu. Lakini hapo kamata Bukavu zile zote bunduki ziko zote pale, sijui inaweza kamata in semaine. Lakini mtu anasema wewe hakufanya kitu, hakufanya kitu hivi na hivi, hivi na hivi. Eh bwana, mimi kama pale Mkwezi, Atota, Bangwe, Ambaolo, Makobola walipigana. Haikuwa effort ya gouvernement, ilikuwa effort ya bazalendo. Balisema hapa huyu bwana atapita. Lakini gouvernement ilikuwa ishachia njia baende tu. Na wangeenda. Lakini batu hapana, tupigane hapa, pasipite hapa, pasifike kwetu. Sasa nashangaa leo unakuja kusema eti oh, uko unasema mgrupe ushafanya nini? Hapana, hiyo ni unapenda kusema kisantima. Mgrupe mtu asemaki vile. Anasemaka intérêt ya public yote sikie. Na kila mtu apate faida neno lenyewe nimesema. Vyama vinakuwa mingi, sijui vitoka wapi, shida ni nini? Shida hakuna vya vyama, shida tupigane vita, tugomboe mungini yenye inamilikiwa na waasi kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu tuko nazo. Lakini pale gisi serikali inatufunga kitambala na misaada yake, hatutapigana vita juu ya amue sio mwenyewe kujiongoza kupigana vita. Serikali ndio iko inatuongoza, na serikali haipendi kumaliza vita kwetu, haipendi. Mimi nasema haipendi, na ndio maana vita kwetu haipitaki kumalizika. Ingekuwa inapenda kumaliza vita kwetu, ingekuwa vile vita vishamalizika pale. Kuna ushirikiano gani hata shetani na Mungu bwana?